Mimi hukumbuka saa yote.
I normally remember every time.
Mimi hukumbuka saa yote.
I remember every time.
Mimi hukumbuka saa yote.
I do remember every time.
Hata kukaja jambo gani, kumbuka pale Mungu aliponitoa.
Whatever will come, hardship to me, I remember where God took me from.
Mimi nilikuwa na hali ngumu.
I had a very difficult state.
Hali ngumu.
Very difficult state.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwilini mwangu, nyumbani, fedheha nyingi kwa watoto, udhaifu mwingi, nyingi nyingi nyingi.
In my body, in my home, a lot of dismay to my children, a lot of weaknesses, a lot of miseries.
Hayo yote yalikuwa yananivuta niseme ni Mungu gani huyu?
All these were drawing me. I questioned which type of a God is this.
Nijute, niliamua kombo kusema naacha kazi zote nitumikie Mungu.
I regret I decided wrongly to forsake all and serve God.
Haleluya. Na mjomba mkubwa siku moja aliniambia, mjomba, wewe unasema ati utafuti kazi wewe, ati unafanya kazi sio na mshahara.
Hallelujah. And my uncle one day told me, my son, you're saying you are not seeking for employment. You are going to work without payment.
Nilikuwa nimemtembelea.
I had visited him.
Akasema utakuja piga magoti hapo.
He said, you'll come and kneel before me one day.
Hapo utakuja piga magoti.
You'll come and kneel before me one day.
Anasuka kikapu.
He was weaving his bag.
Wewe.
You, for you, just wait.
Wewe. Ngoja. Oh.
Okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikajua haya maisha yote haya yananivuta nitubu kwa mjomba.
I knew all this life is drawing me to repent to my uncle.
Niende nimwambie nitemee mate, ni kweli ulisema kweli.
I go and tell him, spat on me, because it's very true what you said.
Temee mate.
Spit on me.
Maana mjomba huyo
Because that uncle
ndiye aligharimika kwa vikubwa kunisaidia kusoma.
is the one who bore the cost to take me to school.
Wajomba zangu walikuwa wawili, ndugu zake mama.
My uncles were two, the brothers to my sister, to my mother.
Walikuwa watu wa bidii nyingi sana.
They were so hardworking indeed.
Sasa siku moja mjomba akaniambia, amejua nimeokoka na silewi si nini.
Now, one day my uncle told me, he knew I'm saved, I don't take liquor.
Nikamuona njiani anaenda kwao na mimi nimetoka njia hiyo narudi kwetu.
I saw him on the way. He was going home, I was going to home.
Anaambia nipe angaa shilingi 10 nikapata chupa ya mnazi.
He told me, give me at least 10 shillings, I get a bottle of liquor.
Ananitega tu.
He was just challenging me.
Sijakuwa na kibarua wakati huo.
I never had any employment at that time.
Sijui nilikuwa bado mwana shule, sijui nilikuwa bado.
I don't know whether I was still a schoolboy.
Nikamwambia
I told him I don't have the money.
sina pesa.
I don't have the money.
Lakini hata kama ninayo mjomba, ya pombe siwezi kukupa, lakini ya mfuko wa unga nitakupa.
But even if I have it, uncle, for liquor I can't give you. But a packet of flour, I'll give you the money.
Watu wasemaje?
What do you say? Yes.
Wasemaje ati?
What do you say?
Ya mnazi huwezi kunipa.
You can't give me money for liquor. Yes, I can't give you.
Usikanyage kule kwangu.
Don't step in my home.
Na ni kwa nyanyangu nakupenda, simalizi wiki nimeenda huko.
And that's my grandmother's place. I used to love. A week I go there.
Maana si mbali, tumegawanywa na mto tu.
Because not far from us, just a stone throw.
Kapecha ndio hii na ng'ambo ile ndio kwetu.
Kapecha this side, the other side is ours.
Na ndiye amegharimika kunisomesha, kusaidia baba.
And he's the one who bore the cost
Leo anasema usikanyage.
to take me to school. He tells me not to step in.
Na hata kwa wiki sinaweza kanyaga mara mbili.
And even in a week, I can go there twice.
Yote hayo yanazungumzwa kwa sababu nimeokoka.
All that is talked unto me because I'm saved.
Ni mjomba anayempenda sana.
And the uncle I loved so much.
Nikakaa karibu wiki mbili alafu nikaenda.
I said for around 2 weeks, then I went to his home.
Wacha niende, akanifukuza.
Let me go. Let me chase me away.
Nikaenda.
I went to him.
Naye alikuwa mgema tena.
And it was a tap again.
Watu wamejaa wanalewa hapo.
People are full, taking liquor and drunken.
Na nyanya alikuweko wakati huo.
And my grandma was there that time.
Na alikuwa ana wake wawili.
He had two wives.
Nikamtembelea.
I visited him.
Siku hiyo mara ya kwanza hii.
That was my first time.
Umekuja?
Have you come?
Mambo yako huko usiniambie.
Don't tell me anything to do with salvation.
Wala wake zangu hao usiwaambie hata mmoja.
My wives here don't tell anything to do with salvation to them.
Sema umeokoka, umeokoka, umeokoka.
You say you are saved, you are saved.
Kuokoka kwenu huku hati maombeana mwapona kwa Yesu kivipi?
Your salvation here. You pray for another, then you recover through Jesus. How?
Labda mafua mafua tu.
Maybe just flu and fever.
Lakini mchawi amekupanga kabisa, ge ule wake kabisa fu.
But as a sorcerer to blow and smote you,
Alafu wasema hati nimeokoka kwa jina la Yesu.
then you say, I'm saved in the name of Jesus.
Sitaki kusikia wasema maneno ya Yesu na wake zangu.
I don't want to hear you speaking anything to do with Jesus here.
Mwambie hakuna neno.
I told him there's nothing wrong with that.
Lakini hakunifukuza.
But he never chased me away.
Ana mabata mengi anafuga.
He had many ducks keeping them.
Nikasema leo nitamjaribu.
I said, today I'll try him.
Nikawa na njaa ya kufuga bata.
I wanted to keep a duck.
Nilipokuwa anaondoka nikamwambia alikuwa anaomba bata moja na
When I was leaving, I asked for one duck.
la kike na la kiume nikafuga. Akasema bata tu.
Male and female, I kept them. A duck.
Chukua hiyo mabata.
Take them.
Mabata ndio kokoka tu.
Does it mean salvation? You take it.
Lakini mambo ya kuokoka usiniambie.
But salvation, don't tell me anything to do.
Kajua haya sawa.
I knew it's okay.
Siku nyingine tena nikamaliza sijui mwezi ndio nikaenda tena.
After around a month again, I went back to him.
Umekuja tena eh.
You've come again, yes.
Na alikuwa na wake zake wanatabu.
And he had his wife with problems.
Kila saa ni ugangani kwenda tu.
Every time going to soothsayers.
Nikaenda tena.
I went to him again.
Umekuja tena leo eh.
Have you come today? Yes, I've come.
Mimi niwache.
Leave me.
Mambo ya Yesu usiniambie.
About Jesus, don't tell me.
Ukitaka okoa hao mama zako, waombee hao hao.
If you want to save, your mothers are here.
Maana wana tabu nyingi, hata mimi nimechoka.
Pray for them to be saved. Because they have many problems with them.
Lakini mimi uniambie niache mnazi.
But you tell me to stop the liquor.
Hela wakaza wajomba zako ndio hao. Hai.
You go, they're there.
Ombeeni, ombeeni, ombe.
Go and pray for them.
Mwambieni awaombee huyu.
Tell them to pray for you. Okay.
Asha.
What?
Mmoja akakubali kweli, nikamwombea toba.
One accepted truly. I prayed for her.
Nikamwambia aenda Kapecha huko.
I told her, go to Kapecha.
Akafuatafuata.
She followed.
Amen.
Amen. Okay then.
Nikajua hapa kuisha.
I knew that is the end then.
Inasema mtakataliwa na watu wote
The Bible says all will reject you because of my name.
kwa ajili ya jina langu, lakini avumiliaye hata mwisho ataokoka.
But one persevering to the end shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataokoka.
Shall be saved.
Leo huo mji huo unaimbwa nyimbo za kuokoka.
Today at home, they are singing gospel songs.
Hata kijana mmoja mji huo ni pastor.
One is a preacher in the same home.
Hata alikuja kwa harusi.
He came to a wedding right here.
Wameokoka.
They are all saved.
Amen.
Amen.
Wanapiga makofi.
They are clapping.